Mpendwa mtazamaji, ikiwa leo ni Jumatatu Aprili 13 mwaka 2020, Wizara ya Afya Tanzania imetoa taarifa kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 hapa nchini Tanzania, ambapo taarifa hiyo kutoka kwa Wizara ya Afya inasema wizara inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa 14 wa corona yani COVID-19 nchini hadi kufikia 46 kutoka 32 waliotolewa taarifa ya awali tarehe 10 Aprili 2020. Wagonjwa hao wapya 14 ni Watanzania, ambapo kati ya hao wagonjwa walioko Dar es Salaam ni 13 na mgonjwa mmoja yupo jijini Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi na wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa pia unaendelea kufanyika. Kwa mara nyingine, serikali inarudia tena kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama wanavyopatiwa taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali na hususan kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Taarifa hii imetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu leo Aprili 13, 2020. Tuendelee tu kujikinga mpendwa mtazamaji unayetazama muda huu, tuendelee kuchukua tahadhari kwa mmoja mmoja, lakini pia kuwakinga na wale ambao wametuzunguka ili kuhakikisha basi ugonjwa huu hauendelei kuenea zaidi na kuleta madhara kwa nchi.